Vipi kijana, najua umeshasikia kuhusiana na cryptocurrency ama Bitcoin, na leo niko mtaani kwako na kuuliza unadhani huu ni utapeli ama sio utapeli, lakini pia kwa nini unadhani hivyo?
Ndiyo, yes, kwa sababu nimejaribu kufuatilia watu wengi ambao wanajihusisha na hiyo biashara, wamekuwa wakilalamika kutapeliwa. Promo ni kubwa kuliko uhalisia, kwa hiyo ndo maana nasema ni scam kwa upande wangu.
Ah, ule ni utapeli, ule ni utapeli eh.
Kwa nini?
Uwezi ukaweka hela upate hela, yaani ni benki peke yake.
Nimeona vijana wengi wa Tanzania wanafanya, wapo ambao wamefanikiwa.
Kuna mambo mengi ya kutazama hapa, lakini kwanza tuangalie namna gani fedha za kidigitali kama Bitcoin zinavyofanya kazi.
Unapofikiria kufanya miamala ya kifedha, unafikiria kuhusu benki, unaanzisha muamala wako. Benki inathibitisha na inatuma kwa yule mtu uliyekusudia apokee. Hivi ndivyo tulivyozoea. Lakini crypto ni tofauti kidogo. Pesa za kidijitali zinamilikiwa na wallet za kidijitali, na unaweza kutuma sarafu kama Bitcoin kupitia mifumo ya kompyuta ambayo itathibitisha muamala, itaidhinisha na kunakili kwenye kumbukumbu. Hakuna mamlaka kuu kama benki au serikali. Ni mfumo salama wa kompyuta unaofunga hesabu na kurekodi miamala.
Cha kwanza ambacho inabidi akijue, sio kila mtu ambaye atakwambia anafanya crypto ni tajiri. Ndio ile nadharia ambayo ipo kwenye jamii zetu kwamba ukifanya tu crypto basi siku 2, siku 3, wiki 2 tayari ushakuwa millionaire.
Ushakuwa PDG.
So hiyo ni nadharia ambayo ipo, ndio maana watu wengi wanakuwa wanaiogopa.
Kuna ukweli kwamba unaweza kupata pesa kupitia Bitcoin, lakini ni lazima ufanye kwa njia sahihi. Wakati mwingine hii humaanisha kushikilia sarafu zako za kidijitali hadi zitakapoongezeka thamani. Lakini kuwa mwangalifu, kwani ni ngumu sana na zinaweza kusababisha hasara kubwa. Usikurupuke. Chukua muda na ujifunze kuhusu teknolojia hii mpya. Soma kuhusu uzoefu katika nchi mbalimbali na angalia ni nini kinachokufaa kulingana na mazingira yako. Ifikirie crypto kama rasilimali, yaani rasilimali ya kidijitali unayomiliki.
Basically ninachokuwa nakifanya mimi ni ku trade. Whenever price goes up, I buy, I sell, whatever that. So basically ni ya watu wachache ambao unakuwa unaona kwamba wanakuwa na positive impact kwamba crypto au financial market zina matokeo chanya kwao. Wapo wengi vijana ambao tunaona.
Sasa ni mambo gani unapaswa kuzingatia katika uwekezaji huu ili usitapeliwe? Wakati unasubiri majibu katika toleo lijalo, kwenye uwanja wa comment niambie umejifunza nini kuhusu crypto katika toleo hili.